Habari za leo, natumai wote hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibuni.
Wasikae wanawachelewesha watu kulipwa wakati pesa zipo.
Rais Magufuli akutana na viongozi wa dini na kuhimiza malipo ya wakulima wa korosho.
Tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo kuhusu Rais Magufuli za mburuza mahakamani mfanyabiashara kutoka Mbeya.
Tukasema tuanze kuzifanyia kazi wakati tunasubiri taarifa rasmi kutoka serikali husika.
Serikali yachunguza iwapo ni kweli meli mbili zilizoshambuliwa Crimea zimesajiliwa Tanzania.
Naam, karibu. Nikumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli amemwagiza Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga kuhakikisha kuwa wakulima wote wanalipwa fedha zao haraka kwa kuwa fedha zipo na kutaka kuharakishwa kwa zoezi la uhakiki kwa wakulima wenye kiasi kidogo cha korosho. Rais ametoa agizo hilo hivi leo Ikulu Dar es Salaam katika mkutano wake na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali hapa nchini ambao walipata fursa ya kueleza changamoto na kushauri juu ya masuala ya maendeleo ya jamii ambayo wanashiriki kwa namna moja au nyingine, hususan elimu na afya. Temaluge Kasuga ameandaa taarifa ifuatayo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mkutano na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali nchini, ambapo viongozi wameweza kuzungumza changamoto wanazokumbana nazo katika taasisi za kidini, lakini pia wameweza kutoa ushauri kwa serikali ya awamu ya tano. Na rais ametumia nafasi hii kujibu baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na viongozi hawa wa dini.
Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa uthubutu. Jambo ulilofanya ni zuri, ni zuri, lakini lina matatizo kwenye uhakiki, linaenda taratibu mno. Kwenye uhakiki vile vile kuna shida. Si kwamba Wakangomba tu hawajalipwa, hata mkulima wa kilo 100 wengine wanalia na kulalamika hawajalipwa.
Nimetoa maagizo kwamba waziri wa kilimo na waziri wa biashara na watendaji wote wahakikishe hasa wananchi wenye kilo ndogo ndogo walipwe wote. Kwa hiyo maagizo haya narudia tena, najua viongozi wananisikia. Kamati za uhakiki wa korosho zisiachiwe kamati za mikoani tu. Kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, kila katibu tarafa aliyeko kule, wale wamepewa majukumu na serikali, wakague maeneo na ukweli wa maeneo yao, awakague watu wake walio kweli waliokuwa wameuza, na kamati yake ya ulinzi iliyoko katika tarafa ile, wasaini wote, wapeleke kwa mkuu wa wilaya na iwasilishwe watu walipwe. Lakini wasikae wanawachelewesha watu kulipwa wakati pesa zipo.
Huduma za elimu zinazotolewa na taasisi za kidini ni miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa kwa kina, hasa kuhusu baadhi ya vyuo vya elimu ya juu kufungiwa udahili.
Elimu inayotolewa haikidhi viwango. Hata mbinguni ni hivyo hivyo, usipokidhi viwango huwezi ukaingia mbinguni. Kwamba ukianzisha chuo kikuu ukazungumza vizuri na watu wa TCU watakuletea wanafunzi, hata kama huna maabara, hata kama huna wanafunzi utawakalisha wapi? Na kwa vile umeshapewa kota yako, hakuna wa kukuzuia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu vya serikali, ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu Binafsi. Ndio maana ndugu zangu waheshimiwa sana viongozi wa dini, tuliamua kuchukua hizi hatua.
Suala la demokrasia nalo likaibuka katika mkutano huu kwa kumwomba rais angalau alegeze udhibiti wake.
Kabisa ni kuombe baba, unafanya kazi nzuri sana, lakini baba, demokrasia, Watanzania wengi Mheshimiwa Rais wana hofu, hata kama huambiwi na watendaji wako, wengi hawathubutu kuzungumza, wana hofu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, pale inapowezekana, kwa kazi unayoifanya, watu hawatachagua maneno, watachagua kazi. Hawatachagua maneno, ni kweli, watachagua kazi, na kama ni mpiga kazi tunaye. Kwa hiyo kama kuna uwezekano baba, waachie pumzi kidogo wazungumze, lakini hawatakushinda kwa maneno yao.
Sisi hatujawazuia wabunge kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao, wafanye. Hata kila siku leo una mkutano hapa, kesho wiki, kitongoji hiki, hakuna aliyezuiliwa, na wanaendelea kufanya. Ninyi wenyewe mmekuwa mkiwaona wakifanya mikutano. Kinachozuiliwa na ni katika kucontrol amani ya nchi hii. Mtu anatoka kwenye jimbo hili anakwenda kumtukana mwenzake kwenye jimbo lingine.
Kuhusu msamaha wa kodi katika taasisi za dini, Rais Magufuli amewaambia viongozi hao wa dini kuwa haujafutwa, kwani sheria zipo zinazotoa maelekezo kuhusu msamaha huo.
Misamaha hii haijafutwa, ipo, kwa sababu swala la misamaha ya kodi kwa taasisi za dini linasimamiwa na sheria zipatazo 4. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, sura namba 148. Sheria ya kodi ya mapato sura namba 332. Sheria ya ufundi stadi sura namba 82, pamoja na sheria ya forodha na ushuru wa bidhaa. Sheria zote hizi zinatoa maelekezo ya namna gani taasisi za dini zitaweza kupewa msamaha wa kodi.
Viongozi hao wa dini hawakusita kumweleza rais kuhusu kushamiri kwa kamari, huku akionyesha wasiwasi wao kwa kuathirika kwa nguvu kazi ya taifa kutokana na ushiriki wao mkubwa kwenye kamari badala ya kufanya kazi.
Sababu nchi zingine haya mambo ya kamari wala hayatangazwi, lakini siku hizi watu wameshajenga spirit, hasa watoto, kwamba ukicheza hiki utapata tu, na ile inajenga element ya uvivu na element ya kutokufanya kazi, hata kama serikali inakusanya mapato, kwa sababu muda wote hiyo ndio imeonekana ndiyo njia. Na kamari ni kweli kwenye vitabu vitakatifu, si Qur'an wala Biblia, kamari ni mbaya. Hata Yesu alipowakuta watu wake wakicheza kamari kanisani, akayachukua mameza akayapindua, akasema msifanye nyumba ya Mungu, ya baba yangu mahali pa michezo hii na kufanya biashara.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kwamba ataendelea kufanya mikutano hii na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali nchini, ikiwa tu ni kusikiliza ushauri lakini pia maoni. Na ikumbukwe tu kwamba taasisi nyingi za dini zimekuwa zikiwa moja kwa moja zinawagusa wananchi, kwa sababu wamekuwa wakiwahudumia waumini kiroho zaidi, na wamekuwa wakitoa masuala ya elimu lakini pia masuala ya afya. Kwa hiyo amesema ataendelea kufanya mikutano ikiwezekana kila mwaka. Kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Mfanyabiashara Henry Munisi, mkazi wa Mbeya, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na shtaka la kuchapisha taarifa za uongo dhidi ya Rais Dr. John Magufuli kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Munisi amefikishwa mahakama ya Kisutu na kusomewa shtaka lake na wakili mwandamizi Patrick Mwita mbele ya hakimu mkazi Salum Ali. Katika shtaka hili, wakili Mwita amedai kuwa Disemba 28 mwaka 2018 katika maeneo ya VETA jijini Mbeya, anadaiwa kuchapisha taarifa katika ukurasa wake wa Facebook zikidai namna ambavyo Magufuli alichota shilingi trilioni 1.5 za ATCL akitumia ujanja wa kuleta ndege ili ahutubie Taarifa ambazo ni za uongo. Baada ya kusomewa shtaka lake, amekana kutenda kosa hilo na amerudishwa rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana, ambapo mahakama ilimtaka kuwa na wadhamini wawili wenye barua za utambulisho zenye picha zao wasaini bondi ya shilingi 500,000 kila mmoja. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 6 mwaka huu na upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro imewafikisha mahakamani waliokuwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo wakikabiliwa na mashtaka mawili ya uhujumu uchumi na matumizi mabaya ya madaraka yaliyosababisha halmashauri hiyo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 200. Mwandishi wetu Enos Masanja anatuarifu.
Jude Tadeus Mboya aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rombo na aliyekuwa mwanasheria wake Andrew Gregory wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi kujibu tuhuma zinazowakabili. Mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Benazita Maziku, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Susan Kimaro alidai kuwa washtakiwa hao wanadaiwa kutumia madaraka yao vibaya kwa kuingia mkataba usio na tija wa kuipangishia ardhi kampuni ya June U Investment International Company Limited kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha saruji katika mji mdogo wa Holili. Washtakiwa hao hawakupaswa kujibu chochote mahakamani hapo kutokana na kutokamilika kwa upelelezi wa shauri hilo, lakini uchunguzi wa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro umebaini kampuni hiyo ambayo inamilikiwa na wawekezaji wa Tanzania na China ilipaswa kulipa fidia wananchi waliopisha ujenzi wa kiwanda hicho.
Uchunguzi wa shauri hili haujakamilika na hivyo wamepelekwa mahabusu hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2019 kesi hiyo itakapotajwa tena. Uchunguzi wetu unaonyesha kwamba washtakiwa walitumia fedha za halmashauri jumla ya shilingi milioni 226,689,700 kuwalipa fidia wamiliki wa ardhi ambayo ilikuwa na jumla ya ekari 25 katika eneo la mji mdogo wa Holili. Badala ya fedha hizo kutolewa au kulipwa na mwekezaji mtarajiwa ambaye alikuwa ni kampuni ya June U Investment International Company Limited. Aidha, uchunguzi wetu unaonyesha kuwa mkataba huo wa miaka 99 haukuwa na tija kwa halmashauri ya wilaya ya Rombo.
Hii ni miongoni mwa kesi takriban 11 ambazo zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali mkoani Kilimanjaro zikiwahusisha waliokuwa watumishi wa halmashauri za wilaya kadhaa katika mkoa huu. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Meli mbili zenye kupeperusha bendera ya Tanzania zimewaka moto kando ya pwani ya Crimea kwenye bahari ya Black Sea. Taarifa zinasema tukio hilo linatokea karibu na mlango bahari wa Kerch ambapo pana msuguano mkubwa baina ya Russia na Ukraine. Wanamaji wa Russia wanajaribu kuwaokoa mabaharia wa meli hizo ambao wamejirusha baharini ili kuokoa maisha yao. Nimezungumza na naibu waziri wa mambo ya nje Damas Ndumbaro juu ya tukio hilo.
Sisi kama serikali tumepokea taarifa za tukio hilo kupitia vyombo vya habari mbalimbali pamoja na mitandao ya kijamii, lakini hatujapokea rasmi kutoka serikali ya Urusi au serikali ya Ukraine ambapo maeneo ya meli hiyo inasemekana kwamba zimekamatwa. Kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi, lakini bado na sisi baada tu ya kupata taarifa hizo tukasema tuanze kuzifanyia kazi wakati tunasubiri taarifa rasmi kutoka serikali husika, lakini pia kupitia mabalozi zetu ambao wako nchi za nje ikiwemo nchi ya Urusi.
Na mpaka sasa jitihada hizo zimefikia wapi kupata kujua ukweli wa hilo tukio?
Jitihada hizo zinaendelea vizuri, kwa sababu ili kujua ukweli wa tukio hili inabidi tujue kama kweli meli hizo zimesajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu maharamia nao wanaweza wakapeperusha bendera ya Tanzania wakati meli haijasajiliwa Tanzania. Kwa sababu unakumbuka mwaka jana swala la usajili wa meli zilizosajiliwa Tanzania zilileta utata mwingi, na kwa hiyo watu wanaweza wakatumia utata ule wa mwaka jana kutaka kujinufaisha na kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo kwanza tunabidi tuweze Kuweka bayana kwamba kweli meli hizo zilisajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukijiridhisha kwenye hilo la kwanza, sasa ndipo tunakwenda kwenye hatua ya pili kwamba okay, kama zimesajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisajiliwa kwa jina la nani na huyo mtu aliyosajili anahusika vipi katika hizo tuhuma ambazo zinakwenda huko, ili sasa tuwe kwenye nafasi ya kuchukua hatua stahiki ikiwemo kufuta usajili kama kweli hao watu watakuwa wamehusika.
Kulikuwa na malalamiko kutoka serikali ya Zanzibar kwamba swala la kutosajili meli ambazo zitakuwa zinapeperusha bendera ya Tanzania kuna wanyima mapato, na haya matukio yanayotokea hivi sasa, mna lipi la kusema serikali?
Mwaka jana Chazi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingilia kati swala hilo baada ya meli zetu kuonekana na kutuhumiwa au meli ambazo zina usajili wa Tanzania hasa kupitia upande wa pili wa muungano kuonekana zinatumika kufanya shughuli ambazo zinakinzana na maazimio ya Umoja wa Mataifa kuziwekea vikwazo nchi mbalimbali duniani. Sasa sisi kama Tanzania, wanachama watiifu wa Umoja wa Mataifa, hatupaswi hata kudhaniwa kwamba tunakwenda kinyume na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Kwa ilivyotokea hivyo, tulisema hebu tuangalie mfumo wetu wa usajili wa meli.
Ni naibu waziri huyo wa mambo ya nje Daktari Damas Ndumbaro. Bado naangalia Azam News, mimi ni Fatma, niko na Charles Hilary. Jinamizi la upotevu wa watoto la kikumba kijiji cha Ikando huko Njombe, polisi wachunguza. Na majaji wanawake wachagizwa kuhamasisha mageuzi ya uchumi wa viwanda.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari Azam News ukiwa nami Charles Hilary na Fatma Nyangasa.
Kufuatia wimbi la matukio ya kupotea kwa watoto mkoani Njombe tangu mwaka huu uanze, wananchi wa kijiji cha Ikando mkoani humo wameomba vyombo vya ulinzi kusaidia kupatikana kwa watoto pamoja na kuwachukulia hatua kali watakaobainika kuhusika na kupotea kwa watoto hawa. Hatua hiyo imekuja baada ya kupotea kwa watoto wanne katika kijiji hicho ambao wameacha simanzi kubwa kijijini hapo. Zaidi na Emmanuel Kalemba.
Madai ya wananchi hao wa kijiji cha Ikando kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Njombe ni kuharakisha upatikanaji wa watoto watatu waliotoweka siku tatu zilizopita, huku mwingine akitajwa kupotea tangu tarehe 6 ya mwezi huu.
Tumeshangazwa wananchi wa kijiji kuna nini tena kulingana kutokea namna kwa matukio ya watoto wadogo kutekwa kwa watoto na upotevu wa watoto.
Kwa kweli si wamama ni kama tunazaa watoto tunazalia ya kunguru au mwewe. Tunaomba serikali mtusaidie.
Wapo wanaohusisha tukio hili na imani za shirikina, akiwemo Danford Nziku, baba wa watoto watatu waliopotea.
Linaumiza watoto watatu mara moja, watoto wanne ndani ya mwezi mmoja.
Kamanda wa polisi mkoani Njombe, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Renata Mzinga anasema tayari wameanza kuchukua hatua ikiwemo kuwakamata baadhi ya washukiwa.
Kwa swala hili na masuala mengine ya jinsi hii, tunaomba sana ushirikiano wenu. Taarifa yoyote iwe kidogo kiasi gani, sisi ni msaada kwetu sana.
Mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoani Njombe, Christopher Ole Sendeka, amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama mkoani hapa kupitia upya leseni za waganga wa jadi ili kuwabaini wanaohusika na ramli chonganishi.
Wote ambao wanahusishwa katika kutoa maelekezo yanayopelekea vifo vya watoto na watu wazima katika sura ya imani za kishirikina, wakamateni wote, wahojini wote, wafutiwe leseni wale wote wanaojihusisha na mambo haya, ili tuhakikishe kwamba mkoa wetu wa Njombe unabaki salama.
Kutoweka kwa watoto wanne katika kijiji hiki kinafanya idadi ya watoto 8 walioripotiwa na jeshi la polisi, huku kukiwa na taarifa nyingine zisizo rasmi za kupotea kwa watoto zilizoripotiwa ndani ya mwezi huu.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekitaka Chama cha Majaji Wanawake Tanzania TAWJA kuzingatia sheria na uwajibikaji na kusambaza elimu kwa jamii kuhusu masuala ya wanawake kushiriki ipasavyo katika sekta ya uchumi na viwanda. Amesema ushiriki wa wanawake kwenye sekta hizo umekuwa mdogo, hivyo kupitia mkutano huo wa majaji wataweza kushawishiana kushiriki mageuzi ya uchumi wa nchi ili kukuza maendeleo ya viwanda. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Akizungumza wakati akifungua mkutano wa 9 wa chama cha majaji wanawake nchini, makamu wa rais amesema ni vyema wanawake wakaamka kuchangamkia fursa ya kushiriki kikamilifu masuala ya uchumi wa viwanda ambayo ndiyo kauli mbiu ya mkutano huo. Hata hivyo, Makamu Samia amewasisitiza wanawake nchini kutoyumbishwa katika kudai haki zao za msingi kwa vile serikali imeweka mazingira mazuri ya miundombinu ya sheria.
Nimebahatika kufanya ziara kutembelea viwanda vilioko Tanzania sasa hivi. Lakini katika ziara ile unaona kabisa kwamba wanawake they are not best placed. Unakuta wanawake wako kwenye kazi za chini huko, kusafisha, kupanga, kufanyaje, lakini wanawake niliowakuta wanaingia kwenye boardrooms wachache sana. Katika ziara nzima nadhani kuta wanawake wawili kwenye viwanda viwili tofauti. Kila kiwanda kina mwanamke mmoja kwenye boardroom. Sasa kuna study iliyofanywa kwamba ukiwa na wanawake kuanzia watatu na kuendelea, the company performs better.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wanawake majaji Tanzania TAWJA, Jaji Iman Aboud, amesema chama hicho kimepania kuwa na haki za sheria za wanawake zinapatikana nchini kote ili kuona wanawake wanapata haki zao.
Tunakuja kutathmini sheria zetu, taratibu zetu tulizonazo, sera zetu, je, zimezingatia hizo? Baada ya kuona kwamba kuna tatizo, mara nyingi kumekuwa na ubaguzi wa kijinsia especially kwa wanawake.
Katika hatua nyingine, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema Mahakama Kuu Tanzania inakitambua chama cha majaji wanawake kutokana na kuwa kiungo muhimu cha Mahakama Kuu ya Tanzania ambacho kinatoa ushirikiano wa kusaidia na kutatua kero za wanawake zinazohusu sheria.
Dunia tangu mwaka 1948 imeshakubali kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu, na baada ya hapo kumekuwa na sheria zimetungwa, sera zimetungwa. Changamoto ambalo tumekuwa nalo ni utekelezaji.
Ni mkutano wa siku tatu wa majaji wa wanawake Tanzania ambao wamekutana Zanzibar kujadiliana mambo mbalimbali ikiwemo wanawake kushiriki katika sekta ya uwekezaji, ambapo inaonekana kuwa wanawake wengi hawashiriki katika sekta ya uwekezaji, hivyo majaji watapata fursa kujadili mambo mbalimbali katika mkutano huu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kampuni ya kimataifa ya kuhudumia makontena bandarini TICTS inatarajia kuongeza ufanisi katika kazi zake licha ya mwaka jana kuhudumia zaidi ya makontena 592,000 ikilinganishwa na mwaka 2017 ambao walihudumia makontena 501,000. Mkurugenzi wa shughuli za TICTS Donald Talawa amesema ongezeko la shehena ni kwa nchi mbalimbali zinazotumia bandari ya Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na DR Congo, Zambia inayoongezeka kwa wastani wa asilimia 38.9 kwa mwaka jana. Uongozi wa TICTS licha ya kukiri kupata mafanikio, lakini ukosefu wa eneo kubwa la kuweka shehena hizo kwao imekuwa ni changamoto kubwa.
Tulipata changamoto, na pamoja na kwamba shehena imeongezeka, lakini changamoto kubwa ambayo iliyotukabili ilikuwa ni ufinyu wa nafasi kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ambayo tunaipokea na kuipakia. Kwa hiyo tulipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa serikali na mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa ajili ya kupata maeneo mbadala kwa ajili ya kuweza kupeleka makontena. Yote hiyo ilisaidia katika kupunguza changamoto hiyo ambayo tulikuwa nayo.
Ni Donald Talawa, mkurugenzi wa shughuli za kampuni. Kituo cha uwekezaji nchini TIC kimesema hali ya uwekezaji nchini ni nzuri licha ya duniani uwekezaji umeshuka kwa asilimia 23 kutokana na vita baridi vya uchumi baina ya China na Marekani. Mkurugenzi mtendaji wa TIC Geoffrey Mwambe amesema mwaka juzi uwekezaji ulikuwa na thamani ya dola bilioni 1.365 wakati mwaka jana uwekezaji huo ulikuwa na thamani ya dola bilioni 1.2. Mwambe amesisitiza kwamba bado Tanzania inafanya vyema katika uwekezaji na wataendelea kuhamasisha wawekezaji zaidi kuja nchini wawekeze kwenye maeneo mbalimbali.
Tumefanya vizuri sana duniani sana. Na bahati nzuri uchumi wetu pia umeendelea kukua sana kwa asilimia 7.1 ya mwaka juzi na mwaka jana around 7.0. Na kwa mara ya kwanza pia hata inflation imeshuka sana mpaka average ya mwaka ni asilimia kama 5.4, ambayo kuna baadhi ya miezi ikiwemo mwezi Machi, Mei tulipata kama asilimia 3.3, ambayo haijawahi kufikiwa hiyo sijui baada ya miaka mingapi. Lakini pia na akiba ya fedha zetu za kigeni iko karibu bilioni 5.5 dola za Kimarekani. Hiyo ni akiba ambayo ni official, ambayo ni rasmi, acha zile zilizo kwenye mabenki, kwenye commercial bank. Hizo ni ambazo ziko benki kuu, bilioni 5.5. Kwa hiyo hiyo yote inatoa hakikisho kwa wawekezaji kwamba hiyo nchi iko stable.
Ni Geoffrey Mwambe huyo, mkurugenzi mtendaji wa TIC. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema kuna haja ya kuzungumza kwa kina na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhusu kuishauri wizara hiyo kuona umuhimu wa kufufua miundombinu ya kupakia na kushusha ng'ombe wanaosafirishwa kupitia usafiri wa treni ya mizigo, hatua ambayo itasaidia kupunguza adha kubwa ya usafirishaji mifugo inayowakumba jamii ya wafugaji. Waziri Ulega ameeleza hayo wakati akikamilisha ziara yake ya kikazi ya siku mbili mkoani Tabora. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Naibu Waziri Abdallah Ulega mapema hii leo akatembelea kituo cha usafirishaji cha reli ya kati na kukagua miundombinu ya kupakia na kushusha ng'ombe wanaosafirishwa kwa usafiri wa treni, miundombinu ambayo imeonekana kusahaulika.
Tufufue. Kwa hiyo hapo Ituru mimi nitazungumza na Mheshimiwa Waziri Kamwelwe, lakini vile vile nitazungumza na mkurugenzi mkuu wa TRA ndugu Kadogosa, ili waweze kuona kabisa umuhimu wa kuja kufanya hili kazi haraka sana, ili tuweze kuwanusuru hawa wafugaji wetu.
Waziri anawaulizeni hapa, ye manispaa mnasemaje? Anasema kwa kweli sisi hatuna neno lolote. Ili nini Mheshimiwa Waziri? Mbaya hapa ni mkuu wa mkoa. Huyu ndiye analeta hizi shida. Ndio maana manispaa imekaa. Manispaa kama haiwezi kudefend interest za manispaa hapa, haitufai.
La kuhamisha mnada wa Ipuli kupeleka Roranguru au Ituru limeendelea kuumiza vichwa vya wadau wa mifugo hapa mkoani Tabora, lakini msimamo wa wizara ni kwamba kuhamisha mnada huu utagharimu fedha nyingi za serikali, hivyo wadau watapaswa kuchangia katika mchakato mzima wa suala hili.
Tunahitaji milioni 685 kwa ajili ya kuanzisha, kwa maana ule ukuta wenyewe peke yake unachukua zaidi ya milioni 250. Sisi kama wizara kwa haraka hapa kusema tunaweza tukafanya hicho kitu katika bajeti yetu, nje ya bajeti haiwezekani pia vile vile.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amekuwepo hapa mkoani Tabora kwa muda wa siku mbili akishughulikia mgogoro baina ya wafugaji, wafanyabiashara ya ng'ombe pamoja na halmashauri ya manispaa ya Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naam, sasa basi tupate utabiri wa hali ya hewa. Halima Shebuge yupo tayari.
Habari ya wakati huu, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na kwa saa 24 zijazo bado vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Vile vile upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia kilomita 40 kwa saa na kusababisha hali ya mawimbi makubwa pamoja na upepo mkali. Na mamlaka ya hali ya hewa bado inaendelea kutoa angalizo kwa watumiaji wote wa bahari ya Hindi kuchukua hatua tofauti tofauti ili kuweza kujiepusha na athari zozote za upepo huo. Na kwa usiku wa leo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua isipokuwa katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini. Na katika hapo kesho katika pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu zaidi cha joto kikiwa katika kisiwa cha Unguja na hiyo ikiwa ni nyuzi joto 34 ikifuatiwa na mkoa wa Tanga. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo, na hizi zinatarajiwa kuwa ni mvua nyepesi pamoja na vipindi virefu vya jua. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria vile vile kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua, lakini huku mvua zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa katika mikoa ya Mara, Mwanza pamoja na Shinyanga. Magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa Pia kunatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi na kiwango cha juu cha joto kufikia hadi nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kigoma. Maeneo ya katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo mengi. Vile vile katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Hali ya mvua pia inatarajiwa katika mikoa ya nyanda za juu kusini, na huku kunatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa zinazoambatana na ngurumo za radi. Katika mikoa ya pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara, hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kufikia hadi nyuzi joto 30 katika mikoa yote miwili. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa usiku huu. Jina langu ni Halima Shebuge.
Kitendawili cha mgomo wa wahadhiri Chuo Kikuu cha Makerere Uganda bado hakijateguliwa. Na kikongwe wa miaka 90 huko Arusha aililia serikali adai kuporwa ardhi.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Masomo ndani ya chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda yameathirika sana kufuatia wiki moja ya mgomo wa wahadhiri. Wahadhiri chini ya uongozi wao wa MUASA waliamua kuweka vifaa chini wakishutumu uongozi wa chuo hicho kutumia udikteta na kutowahusisha katika uongozi wa chuo hicho, sababu iliyosababisha kufukuzwa kwa mwenyekiti wa MUASA na hivyo kuibua mgomo huo. Wanafunzi sasa wanatishia kujiunga na mgomo huo. Kasim Kaira yuko chuoni Makerere, ameangalia kidogo hali ilivyo leo.
Darasa kavu, idara baada ya idara, chuo kikuu cha Makerere. Siku nne ndani ya wiki ya masomo, kidato kipya, na wanafunzi wengi hawaoni mhadhiri yeyote. Wengi sasa wanazurura tu chuoni kwa matumaini wahadhiri watarudi darasani. Chanzo cha haya kufukuzwa kwa mhadhiri huyu ambaye pia ni mwenyekiti wa shirika la wahadhiri Makerere, Deus Kamunyu, alisimamishwa kazi na Chancellor Barnabas Nawangwe kwa kile Makerere inachoita kutotekeleza wadhifa wake kama mhadhiri, ilhali Deus anasema ni njama ya kutaka kunyamazisha waliobaki katika harakati yao kupewa maisha bora kikazi.
I reject it in the strongest way, and I will not, and I will never, on the basis of such a letter, hand over.
Sitokubali kamwe kutishwa kwa maneno au maandishi. Ikihitajika kwenda mahakamani tutaenda, lakini siwezi kukubali ukiukaji wa sheria.
Wahadhiri wengi sasa wameanza mgomo wanaosema unakusudia kupinga udikteta wa kiongozi wa Makerere licha ya wanafunzi kuumia kwa kutofundishwa.
It is not a,
La muhimu kwetu ni kutatua masuala yaliyopo. Masomo yaliyokosa tunaweza kuyatendea haki baadaye, maadamu changamoto zetu zimepata suluhu.
Vita vya maneno vimejaa mitandaoni ambako Chancellor Nawangwe mwenyewe amekuwa akitumia Twitter kuzungumzia kinachoendelea chuoni, ikiwemo kukanusha kwamba hakuna mgomo, ila mazungumzo yanaendelea kujaribu kusitisha ugomvi huu.
Madhumuni yetu katika mazungumzo haya ni kuhakikisha tunatoka katika sakata hili na chuo kufanya kazi kama kawaida.
Ndani ya jengo hili ambalo ni main building, viongozi wa wanafunzi yani Guild Council wako ndani ya mkutano wakijaribu kuangalia nini hatua ya kuchukua. Wanafunzi wote wanaelezea vile wameathirika na mgomo huu, ilhali idadi kubwa yao pia wanalipa karo zao. Tayari wamelipa ilhali hawapati mafunzo. Baraza la wanafunzi linaloongozwa na Rais Guild President Papa Salim hatimaye limefikia uamuzi.
Sisi kama wanafunzi tuko tayari kuanza masomo yetu. Tuliwasili Jumamosi kwa ajili hiyo. Tunapendekeza pia waadhiri na uongozi wa chuo wamalize mgogoro uliopo kati yao. Kama kiongozi wanafunzi, tunatoa saa 48 wapate mwafaka, la sivyo nitatangaza kuanzisha mgomo wa wanafunzi pia.
Makerere imekumbwa na migomo inayofuatwa na maandamano kwa miaka kadhaa, mara kadhaa ikihusisha hata polisi na gesi ya kutoa machozi. Ujio wa Profesa Nawangwe ulijaribu kusitisha maandamano na migomo kwa kufukuza viongozi wake, ila inaonekana njia pekee ni ya mazungumzo, ishara mpaka sasa kuwa utashi upo. Kasim Kaira, Azam News.
Kampala.
Serikali imeahidi kufanyia marekebisho malalamiko ya wachimbaji nchini, lengo likiwa ni kuhakikisha sekta hiyo inanufaisha taifa na kuondokana na utoroshwaji wa bidhaa hiyo adimu na nchi ikusanye kodi ipasavyo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo wakati akifunga mkutano wa kisekta wa madini, huku akiwataka wadau wa sekta hiyo kubadilika kipindi hiki malalamiko yao yakifanyiwa kazi. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Ilikuwa ni ufungaji wa mkutano wa kisekta wa madini hapa jijini Dar es Salaam ambao umefungwa na makamu wa rais, ambapo amewataka sasa kwenda kutekeleza yale majukumu yao na serikali basi itaenda kuwajibika kwa yale mapendekezo zaidi ya 10 ambayo wameyatoa hapa kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi, ikiwemo kupunguza zile utitiri wa tozo pamoja na kuwapa basi ruzuku kwa wale wafanyabiashara au wachimbaji wadogo wa hapa nchini.
Ili iwe rahisi kuwapata. Ili mimi nikija na waziri kule Mtwara nikutana grupu la wachimbaji kweli kweli. Tumesema tuko milioni 6, inatakiwa tuonyeshe serikali kwamba ni kweli tuko milioni 6. Sasa naombeni mjiunge na REMA. FEMATA.
Niliwasikia mnasema mmechoka kutorosha madini na kwamba tukirekebisha 1, 2, 3 hamtatorosha madini. Sasa nataka niwaahidi kwamba yale mliyoyaomba tutayatekeleza, na pengine tutayatekeleza zaidi ya vile mlivyoomba. Pengine
Ikiwa mmezungumza tozo na tozo serikali itakubali kuzipunguza. Ikiwa mmezungumza kufunguliwa kwa transition muweze kusafirisha madini yenu. Ikiwa mmezungumza habari ya mikataba kule Mererani. Ikiwa mmezungumza habari zote zinazohusiana na leseni zilizokaliwa muda mrefu kupewa ninyi, serikali itayachukua mambo hayo, na serikali inachotaka ni kuona matokeo ya kuona kwamba ninyi mnaongeza tija kwenye uzalishaji na kiwango cha uchangiaji kinaongezeka.
Suala la mazingira na kurudisha fadhila kwa wananchi wanaoishi jirani ya migodi limeibuliwa hapa na makamu wa rais.
tutawapa elimu ya kutosha. Tutachukua muda kadhaa kutoa elimu kabla kuanza na enforcement. Sasa kwa wale wachimbaji wakubwa, lakini hata wadogo, tusisubiri kukumbushwa. Kama wananchi wametoa eneo lao, unafaidika, unapata, wakumbuke na wenyewe.
Mapema rais wa shirikisho la wachimbaji wadogo nchini John Bina aliwasilisha mapendekezo yao na kuahidi kutotorosha tena madini.
Sisi kama wachimbaji tumeazimia kwa kauli moja kwamba kwa wale watakaothibitika kutorosha madini ya Tanzania kuanzia kwenye mkutano huu, sisi upande wetu wa wachimbaji sio wenzi.
Mkutano huo uliwakutanisha wachimbaji zaidi ya 15,000. Imeelezwa kuwa itakuwa ni endelevu ili kuboresha sekta hiyo na iwe moja ya sekta ambayo itakuwa ikileta manufaa nchini. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mjane wa miaka 90 Nasi Muruo, mkazi wa Arusha, kwa mara nyingine ameibuka na kulilia serikali imsaidie kupata ardhi yake anayodai kuporwa na kanisa la Sayuni EAGT eneo la Sinoni mkoani Arusha. Akiwa na nyaraka mbalimbali za kimahakama zinazoonyesha kumpa ushahidi mara tatu kwenye mgogoro huo wa ardhi, mjane huyo anadai uongozi wa kanisa hilo bado unagoma kutekeleza maelekezo ya kisheria ya kumrejeshea ardhi yake, hatua anayoeleza kuendelea kumdhoofisha na hasa kutokana na umri mkubwa. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Anapata tu iko matatizo tena.
Ni katika eneo la mtaa wa makao mapya Migungani, kata Sinoni, jijini Arusha. Bibi huyu Nasi Muruo analitaja eneo husika kwamba alimilikishwa na baba yake mzazi baada ya kutengana na mumewe.
Amenyang'anya siku nyingi, anahangaika siku nyingi.
Anadai kwamba amri ya mahakama ilitokana na kesi nambari 91 ya mwaka 1977, lakini hadi sasa ameendelea kuishi kwa tabu kwenye nyumba ndogo ya kupanga na Sayuni EAGT wakiendelea kukalia eneo lake.
Iko shamba yangu, babangu anaomba, anakwenda mahakama, anarudishia. Watu hapana kusaidia chochote mpaka sasa.
Anapata tu iko matatizo tena, anapata tu iko matatizo tena. Ninyaomonu Magufuli bikiretoki. Naomba Rais Magufuli nisaidie, nisaidie baba. Amenyang'anya siku nyingi, anahangaika siku nyingi. Mimi anapanga nyumba, hamna chakula kula, anapanga nyumba, amepata matatizo kubwa sana. Saidie baba.
Amekalisha vikao nadhani zaidi ya vikao 5 6, na swala hili bado liko kwenye mzunguko mpaka leo, haijalipwa Mama Nasi eneo lake mpaka leo, na wanasingizia kwamba rufaa wamerudia tena, na rufaa imeshakuwa imepitwa na wakati toka kipindi kile mpaka leo liko nje ya rufaa.
Kituo hiki kimefanya jitihada za kutafuta uongozi wa kanisa la Sayuni EAGT na kuzungumza kwa njia ya simu na askofu wake Dr. Leonard Mwizarubi, huku akigoma kuzungumzia lolote mpaka pale atakapokutana na mjane huyo.
Ana nia njema, basi mwambie tuonane, yeye akiwepo hapo na mimi nikiwepo, hoji unachotaka mimi nitajibu.
Hata hivyo, taarifa zaidi zinaeleza kwamba baada ya uongozi wa wilaya ya Arusha kupata nyaraka za kimahakama, ulikwisha andika barua ukilitaka kanisa hilo kutekeleza agizo la mahakama ndani ya siku 14 tokea Novemba 19 mwaka 2018, lakini hadi sasa agizo hilo halijatekelezwa. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametoa muda wa miezi 7 hadi Julai mosi mwaka huu kwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA awe amekamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Geita ambayo inatarajiwa kukamilika mwaka jana. Hospitali hiyo ikikamilika inatarajiwa kuhudumia wagonjwa wa nje 700 hadi 1000 na vitanda 486 vya wagonjwa wa ndani, na mradi huo una jumla ya majengo 16 ndani ya eneo lenye ukubwa wa ekari 10. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Waziri Ummy Mwalimu ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya siku moja alipokuwa akikagua ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Geita iliyoanza kujengwa mwaka 2017 na hadi kukamilika kwake itagharimu bilioni 5.9.
Tunataka tarehe 1 Julai hospitali hii mpya ya rufaa ya mkoa wa Geita iweze kuanza kufanya kazi, ili sasa hospitali ile ambayo inatumika kama hospitali ya rufaa ya mkoa tuwakabidhi kwa halmashauri ya mji wa Geita.
Kuchelewa kukamilika kwa ujenzi huo ni kutokana na changamoto mbalimbali alizokumbana nazo TBA katika eneo hilo, ni pamoja na uhamishaji wa udongo kwa ajili ya vipimo pamoja na upatikanaji wa fedha za ujenzi kwa wakati.
Tulitoa udongo wote na tukaanza kujenga upya. Kwa hiyo mvua ilitupa changamoto kubwa kwenye ujenzi, na hii barabara, amini huku hii site barabara yake ni kazi sana kufikika wakati wa mvua.
Na hapa waziri akapata nafasi ya kutembelea hospitali ya rufaa mkoa wa Geita inayotumika kwa sasa, ambayo inadaiwa kulemewa na wagonjwa, kwani ilijengwa kutoa huduma ngazi ya halmashauri, lakini baada ya kupandishwa hadhi na kuwa hospitali teule ya rufaa mkoa wa Geita, idadi ya wagonjwa iliongezeka.
Kwa OPD peke yake, kwa maana wagonjwa wanne, inaona wagonjwa kwa 100 mpaka 150, na kuna wakati mwingine wanaweza kufika 180 mpaka 200. Sasa uwezo wa ile hospitali ni kuona wagonjwa wasiozidi 50 kwa siku.
Na kabla hajahitimisha ziara yake mkoani Geita, Waziri Ummy Mwalimu alitembelea pia hospitali ya wilaya ya Chato na kubaini kutokuwepo kwa chumba maalum kilichokidhi vigezo kwa ajili ya kutoa huduma maalum kwa watoto wachanga.
Tunataka sasa mtoto anaweza akazaliwa na uzito na ndani ya muda, lakini akapata magonjwa. Kwa hiyo huyu anaweza kuokolewa kama tutakuwa na uangalizi maalum.
Esther Sumira, Azam News.
Kazi ya ufinyanzi ni miongoni mwa shughuli zinazowanufaisha wanawake wengi Zanzibar, ambapo wameweza kujiajiri na kuupiga teke umaskini. Azam News imetembelea katika kijiji cha Kiembe Samaki Mji Mpya na kuzungumza na wafinyanzi ambao wanasema upatikanaji wa udongo mzuri kwa ajili ya ufinyanzi bado ni changamoto kutokana na eneo ambalo wananunua udongo huo kuvamiwa na makazi ya watu. Naima Haji anatuarifu.
Ufinyanzi ni kazi ya sanaa ya kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia udongo, ikiwemo mikungu, vyungu, vyetezo, vikaango na vingine vingi. Katika shughuli hizi za ufinyanzi kuna hatua mbalimbali, ambapo awali huanza kwa kuponda dongo ambalo hutumika kutengeneza vitu hivyo.
Alafu ndo tunapiga too hii, ambayo hii too hii inasababisha kutoa kitu chochote, iwe chungu, mkungu, chetezo ama kikaango. Hichi ninachokifinanga muda huu ni kikaango hiki.
Kazi hii ya ufinyanzi mara nyingi hufanywa na akina mama, lakini huwa vigumu pale ambapo wanapopata changamoto ya udongo ambao huharibu bidhaa zao.
Kule ambako tunachimba udongo kumevamiwa na ujenzi na ama makazi ya watu. Kusema kweli, tunapokuja ule udongo unapokuja unakuwa una changamoto nyingi, kwa sababu unachimba udongo, udongo huo huo ambao kila siku mnaufinanga ni mzuri na kila kitu, lakini udongo huo huo utakapokuja tena utakuja kukuta udongo huo huo unafanya nini? Unapasua.
Naiomba serikali tufanyie msaada wa banda, kwa sababu jua likiwepo tunapata kuchoma, hatuchomi ile vizuri, na mvua vile vile, sana sana ni mvua. Kwa hiyo mvua inaweza tunachoma hapo, mvua imekuja. Kwa hiyo saa ingine una makumbi umeyafunua kule, hapa mikungu umeweka, kwa hiyo inabidi ukimbilie mikungu ufunike kule, makumbi yanaloana.
Je, hali ipoje katika uuzaji wa bidhaa hizi na mwamko wa jamii katika kutumia bidhaa hizi za asili?
Wateja wanakuja mara kwa mara, na mara nyingi tunauza watu wa mahotelini. Hao ndio watu mara nyingi sana tunawauzia. Hata watu wa mitaani tunawauzia, lakini si wengi sana kama mitaa wa hotelini.
Kama ukapata mtungi ukitilia maji, maji yanakuwa mazuri kuliko ukiatia ndani ya ndoo ya bati au ndoo ya plastiki. Kwa hivyo tukawa tunatumia mkungu ambao tunatumia mtungi ambao ni udongo. Lakini kwa vyungu tunatumia vizuri zaidi kupikia, kama mfano wa vitu vyenye asidi asidi hivi, kutia limau, ndimu. Napendelea zaidi utumie vyungu kwa sababu havitoi asidi yoyote kukudhuru wewe katika tumbo lako kuliko kutumia sufuria.
Hii ni miongoni mwa bidhaa ya ufinyanzi ambayo imetengenezwa na tayari imeshachomwa, ipo tayari kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Na mwanamuziki nguli wa Afro Jazz barani Afrika Oliver Tuku Mtukudzi, raia wa Zimbabwe, amefariki dunia hivi leo akiwa anatibiwa mjini Harare baada ya kuugua kwa takribani mwezi mmoja. Mtukudzi ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 66 alianza shughuli za muziki mwaka 1977 baada ya kujiunga na bendi ya Wagon Wheels. Pamoja na kufanya shughuli za muziki, Mtukudzi alikuwa ni mfanyabiashara, mwanaharakati wa haki za binadamu na balozi wa UNICEF kwa ukanda wa kusini mwa Afrika. Vyombo vya habari nchini Zimbabwe vinasema taarifa rasmi ya familia ya Mtukudzi itatolewa muda wowote, lakini baadhi ya wanafamilia wamethibitisha kifo hicho. Mwanamuziki Oliver Tuku Mtukudzi amejijengea umaarufu mkubwa kwa kukonga nyoyo za mashabiki wengi duniani kutokana na tungo zake mbalimbali ikiwemo Neria. Tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Wasikae wanawachelewesha watu kulipwa wakati pesa zipo.
Rais Magufuli akutana na viongozi wa dini na kuhimiza malipo ya wakulima wa korosho.
Tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo kuhusu Rais Magufuli za mburuza mahakamani mfanyabiashara kutoka Mbeya.
Tukasema tuanze kuzifanyia kazi wakati tunasubiri taarifa rasmi kutoka serikali husika.
Serikali yachunguza iwapo ni kweli meli mbili zilizoshambuliwa Crimea zimesajiliwa Tanzania. Basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari Azam News. Kwa taarifa ya habari nyingine, panapo majaliwa, usikose kuungana nasi kesho, na tunakushukuru sana kwa kuwa nasi. Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani, ambayo saa 4 kamili usikose kuangalia mfululizo wa tamthilia ya Sultani. Mimi ni Charles Hilary, mwenzangu hapa
Fatma Almasi Nyangasa.
kama ulivyosikia, mwanamuziki Oliver Mtukudzi wa kule Zimbabwe, mwanamuziki maarufu kabisa, amefariki dunia hii leo. Ndio maana Sikuweka kibwagizo, Neria ilikuwa inatupeleka kumkumbuka vizuri mwanamuziki huyu. Alamsiki.